Karibu mtazamaji wa Bona TV, na leo tunamtazama Kobe Bryant, mamba mweusi aliyetamba na kung'ara, lakini nyota yake imepotelea angani. Kobe Bryant almaarufu kama Mamba Mweusi alizaliwa Agasti 23, 1978. Maisha yake ya utoto alikulia nchini Italia ambako baba yake alikuwa akicheza mpira wa kikapu mpaka kufikia mwaka 1991. Kobe Bryant alirudi Marekani kupata jina haraka kama mchezaji bora wa shule za sekondari baada ya kufanikiwa kujiunga na ligi ya NBA miongoni mwa wachezaji 13 ambao walitokea huko. Na mara baada ya kuanza kucheza aliwashangaza watu wengi akionyesha kiwango bora na maridhawa sana. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17 kufanya vitu vikubwa ambavyo viliwashangaza wengi. Akiwa na Los Angeles Lakers, Kobe alianza kung'aa na kuanza kufananishwa na nguli wa kipindi hicho Mike Jordan. Kobe, bingwa mara tano akiwa na Los Angeles Lakers, akiwa miongoni mwa wafungaji bora ndani ya NBA, huku pia akiweka rekodi ya kipekee ya kuwa mfungaji aliyefunga alama nyingi kwenye mchezo mmoja, alama 81 dhidi ya Toronto Raptors, japokuwa rekodi yake hiyo baadaye ilikuja kuvunjwa na LeBron James. Hakuna mafanikio ya binadamu anaweza kuyafikia akiwa peke yake, na hapa ndipo kauli ya wahenga, kidole kimoja hakivunji chawa. Kobe alitengeneza muunganiko mzuri na akiwa na Shaquille O'Neal na kuisaidia Los Angeles Lakers kuwa mabingwa wa NBA 2000 hadi 2003. Bryant 2001 alioa mke wake Vanessa ambaye walipata naye watoto wanne. Huyu Kobe alikuwa binadamu wa kipekee hata alipopatwa kesi ya ubakaji iliyovunja uhusiano wake na makampuni ya kibiashara pamoja na mahusiano na pacha wake, hakuyumba kwenye kikapu abadani. Aliendelea kuonyesha dunia kuwa aliumba kwa ajili ya kucheza mchezo wa kikapu. Mara baada ya kutoka kutoa ushahidi wa kesi yake ya ubakaji, Mamba moja kwa moja alikwenda kuifungia timu yake alama 32, japo mashabiki walimzomea wala hakujali, wakiwa wakilitaja jina la binti ambaye ilisemekana amembaka. Uhusiano wake baina yake na pacha wake ndani ya LA Lakers uliharibika kutokana na kesi hiyo. Kwa kuwa Kobe alikuwa ndiye mhimili wa timu wa Los Angeles Lakers, ilibidi kuuzwa kwa Shaquille O'Neal mwaka 2004 ili Kobe aendelee kusalia kunako Los Angeles Lakers. Baada ya sekeseke lote hilo, mchezaji huyo bado aliendeleza ubora wake wa kuisaidia Lakers kutoa tena ubingwa 2008 na 2009. Wakati anaelekea mwishoni mwa kipindi chake cha uchezaji, nguli huyo alikuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara ya kifundo cha mguu. Hiyo haikumrudisha nyuma. Kobe aliendeleza mwamba hadi kumpiku Mike Jordan akiwa kama mfungaji bora wa NBA kwa muda wote kwa vikapu 33,643 akishika nafasi ya tatu nyuma ya Abdul Jabbar, Karl Malone na LeBron James ambaye Januari 26, 2020 alifikisha vikapu 33,655. Bryant alitangaza kustaafu kucheza kikapu mwaka 2016 Aprili 13, huku mchezo wake wa mwisho akifunga alama 60 dhidi ya Utah Jazz. Nyota huyo aliamua kutengeneza kituo cha kukuza vipaji alichokipa jina la utani la Mamba, kikiitwa kama Mamba Academy. Kobe Bryant atakumbukwa kwa rekodi mbalimbali kama iliyovunjwa na LeBron James ya kufunga alama nyingi kwenye mchezo mmoja, ambapo alifunga alama 81 dhidi ya Toronto Raptors mwaka 2016. Huyo ndiye Kobe Bryant, Mamba aliyeng'aa na nyota yake kupotelea angani. Hii ni SPORTLIGHT ambayo tumemwangazia leo Kobe Bryant. Bona TV tunakuletea habari za burudani na michezo wakati wote.